Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo neno la Bwana katika somo la kwanza, tunaendelea kukutana na maneno ya matumaini kwamba mambo yanakuja kuwa mazuri. Wale wanaodharaulika watapata wakati mzuri wa kufurahia, kupata matumaini na mambo kusonga mbele vyema zaidi. Wana wa Israeli wanaahidiwa ujio wa atakayekuja kuwasaidia. Hata wale waliokosa ufahamu na viwete watapata tu msaada. Sisi katika maisha yetu tukazanie Bwana aje kwetu. Akija kwetu ndio sababu ya matumaini na furaha yote. Wengi tuna wasiwasi, tuna shida, tuna matatizo kwa sababu hatuko na Bwana. Tunapaswa kumwalika Bwana akae kwetu. Na kweli maamuzi tunayoyafanya katika maisha yetu tunayafanya kivyetu vyetu. Yaani tunayafanya tu kutokana na hisia hisia zetu, hatujamwalika Bwana kuja kwetu. Ndio maana tunakosea. Mara nyingi ukifanya mambo bila Mungu, bila Bwana, baadaye unakuja kutafakari unakuta umekosea. Lakini ukianza na Bwana, Bwana ndiye anayekusimamia hata namna ya kufanya maamuzi kwenye maisha yako, unajikuta unafanya vizuri kwa sababu unafanya pamoja na Bwana. Bwana hukaribishwa kwa njia ya sala. Tumkaribishe Bwana katika maisha yetu katika njia ya sala, kwa njia ya sala, kwa njia ya sakramenti na kutenda matendo mema. Wengi wanashindwa mengi kwa sababu hawapo na Bwana. Bwana amewekwa pembeni. Watu wanajitegemea, wanaishi maisha yao tu, wameweka Mungu pembeni. Leo tuwe kama hawa vipofu wawili. Hawa vipofu wawili wanaamua kufunga safari kumfuata Yesu na kuomba uponyaji. Yesu anauliza, mnaamini? Wanakubali kwamba tunaamini, na Yesu anawaponya. Ndugu zangu, vipofu wanaweza kupata uponyaji kwa sababu ya uwepo wa kwenda kwa Bwana. Ile namna ya kutoka na kwenda kumfuata Bwana, uponyaji umetendeka. Na sisi hebu tuache tabia zetu ambazo za kujitegemea tegemea na kutegemea tegemea mawazo ya watu, pengine ya watu wa dunia dunia. Hebu tumtegemee Bwana, tusome maandiko matakatifu, tusali, tujiweke karibu na Bwana. Hiyo ndio njia nzuri ya kumwalika Bwana ili afute upofu wetu, atuondolee na maumivu na uchungu, na atusaidie pia kufanya maamuzi mazuri katika maisha yetu. Hawa vipofu walipomtafuta Yesu na kuja kwao, walipata kuona na shida zote ziliwaishia. Sisi tumuombe Bwana aje kwetu, atufundishe kuona, atufundishe namna ya kuongoza maisha yetu, atufungue pia na macho yetu tupate kuona dhambi na kuona wema na kufuata wema. Wengi tuna ufahamu mdogo, tunakosea mengi, hata maamuzi yetu tunakosea mengi kwa sababu Mungu hayuko kwetu. Kimaisha tumejikuta tukipanga vitu ambavyo hata haviendi kwa sababu tunapanga wenyewe, hatumshirikishi Bwana. Bwana akija kwetu, hakika hatutakosea kiasi hiki. Hatutatumia fedha zetu vibaya kwa kutapanya ovyo. Hatutakuwa na adabu ya pesa, ya kutumia pesa vizuri katika hali ya adabu na kununua vile vitu ambavyo ni vya muhimu. Hatutashindwa kirahisi kwenye kuchagua yale ya muhimu ya kimaisha. Bwana atatupatia ufahamu wa kutosha tupate kuona mambo yaliyo ya muhimu. Wengi hatujajua mambo yaliyo ya muhimu bado katika maisha yetu duni. Tuna maisha duni, lakini tunachagua vitu ambavyo pengine duni tena kwa sababu hatupo na Bwana. Tumuombe Bwana aje kwetu na kutufundisha hekima, atufunulie pia juu ya uwezo, njia nzuri za kuishi maisha yetu ya kimaadili, juu ya uzuri uliopo kwenye kusaidia wenzetu, juu ya uzuri uliopo pale tunapopokea sakramenti na kuungama. Unapoungama unajisikia kabisa nimetoa mzigo, nina amani. Bwana sasa nimemkaribisha kuja kutawala maisha yangu. Ndugu zangu wapendwa, leo kazi ni moja tu, kumkaribisha Bwana aje kwetu. Na tukishamkaribisha, tukumbuke ni hekaluni mwetu, atafukuza mambo mengi sana, ataondoa yale mengi ambayo hayaendani na mpango wake. Tuwe tayari sasa kama vipofu kumfuata Bwana. Ili kumfuata Bwana lazima utambue tatizo lako. Tatizo lako ni upofu. Hawa walijua kwamba ni vipofu, ndio maana wakaenda kumuomba Yesu. Na sisi tutambue dhambi zetu, twende tukaungame, twende tukasali. Uvivu wetu wa sala tutambue kwamba sisi ni wavivu, huwa hatusaidii wenzetu, hatufanyagi mambo mema, tunaongea tu matusi. Lazima ujue hii ndicho kinachonikwamisha. Na ukishajua kwamba hiki kinanikwamisha, basi kuwa tayari kwenda kwa Bwana na kumwambia Bwana, karibu tena Karibu ukae nami unifundishe hekima yako. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.